Wananchi wa Tanzania, Wakenya hawajatuma Ruto Tanzania. Ruto amekuja Tanzania na akili zake. Wakenya hawajamtuma huko Tanzania. So wananchi wa Tanzania wakiuawa tena, sio Wakenya, ulizeni Ruto.
Eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya.
Ya ni uchambuzi wa ziara ya Rais William Ruto wa Kenya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo alipata nafasi murwa ya kuhutubia Bunge la Taifa la Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea nyuma pazia, lakini kubwa zaidi ni tamko ambalo lilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu ile ishu nzima ya kuwaadhibu wale ambao wana utovu wa nidhamu katika taifa husika na vile vile nchi ya Kenya. Inakuaje Bonga Boli?
Safi, ni maneno mazito sana kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Na kwa taarifa hizo ni matamshi ambayo kwa mtazamo wangu naona ni kama amefika ukingoni.
Naam.
Amefika ukingoni. Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine ni kama anatafuta msaada kutoka kwa wale ambao wanamzunguka, manake kuna pressure kubwa sana kutoka kwa wananchi. Anahisi mwenyewe ni kama tayari ile touch yake na wananchi haipo tena.
Naam.
Huyu Samia sio yule Samia ambayo anapoingia mamlakani watu labda pengine walikuwa wanamshangilia na kumkubali, unaona. Leo hii anajifosi kwa watu. Kwa hiyo ameona tisho sio Tanzania tu bali ni mawimbi ya mageuzi ambayo inatoka katika mataifa mengine ya nje. Na sana sana hapa anapoongea anasisitiza nyuma pazia kwamba ni Kenya, unaona? Kwamba labda Wakenya ndio wanachochea pakubwa Watanzania kwanza kuwa na vichwa ngumu ama labda pengine kuwashawishi kwa njia moja ama nyingine kuasi utawala ambao upo madarakani. Kwa hiyo katika hili anajaribu ameongea na Museveni, ameongea na Kagame, ameongea na Ndayishimiye. Kwa hiyo pia amejaribu kuongea na nani? Na William Ruto. Kisa na maana wakumbatie udikteta badala ya demokrasia.
Naam.
Kama nasema vijana ni watovu wa nidhamu, mwenye ni utovu wa nidhamu kwa akili zangu mwanzo kabisa ni Samia. Mtu ambaye ana utovu wa nidhamu, ambaye ameshindwa kuheshimu sheria za nchi, amekabidhiwa dhamana kuongoza taifa na hana adabu kwa kutumia mamlaka yale kudhulumu wananchi, kutumia mamlaka yake kuwatawala kimabavu.
Naam. Naam.
Sio mtu wa kushauriwa, unaona, hashauriki. Mtu ambaye anajimwambafai muda wote kwa kutaka kutishia wananchi kila wakati kwamba lazima watii sheria. Hii sheria naye pia lazima itii.
Naam.
Kwa hiyo unapozungumzia utovu wa nidhamu, ni wewe jiulize ni kwa nini watu wanaasi? Ni nini unawakosea? Unaona? Serikali inachaguliwa kutumikia wananchi.
Naam.
Sio tu kwamba wananchi waitumikie serikali. Manake ndio sababu watu wanakwenda kupiga kura. Hiyo ni demokrasia.
Naam.
Demokrasia ambaye mwenyewe anapinga kwamba ni ya watu kutoka mataifa ya nje ya Ulaya, kwamba sisi tuna tamaduni zetu.
Naam.
Na kama ni tamaduni zetu, mbona anakwenda katika debe kupiga kura? Mbona anatembelea magari ambayo yameundwa kutoka kwa mataifa ambayo yaliendelea kutokana na demokrasia zao?
Ndio.
Mbona anatumia silaha za kivita kwa ajili ya kupata ulinzi? Kwa hiyo ni yeye ndiye mtovu wa adabu nambari 1 katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Ukiangalia kwa mantiki hiyo hiyo ishu nzima ya walengwa, unadhani alikuwa anaongea hivi akimlenga mwanaharakati ambaye alikuwa anaishi nchini Tanzania, lakini kutokana na ile hali ya yeye kutishiwa maisha yake akaamua kukimbilia nchi jirani ama mataifa ya Ulaya, ama pia alikuwa anamlenga Rais William Ruto akimwambia kuwa bana, hakikisha kuwa umewadhibiti hao watu wako, kwa maana wako na midomo sana kwenye mitandao ya kijamii?
Watu wote tu ambao wanapiga, yeye si Mungu asiulizwe maswali. Unaona? Samia akae akijua kwamba yeye ni binadamu tu.
Yeye ni damu na nyama, unaona?
Naam.
Cheo ni ya muda mfupi, muda wake utakapofika ataondoka tu, unaona? Kwa hiyo kupingwa ni jambo la kawaida. Hata Bush anapingwa, hata
Trump.
Donald Trump anapingwa. Unazungumzia Israel, mataifa yenye uwezo mkubwa. Unazungumzia Uingereza, mawaziri wakuu wamekuwepo, wakina Margaret Thatcher, wakina wamekuja wakina nani hawa, kulikuwepo na Theresa May.
Naam.
Wanawake wale ambao wametawala wanapingwa. Unaona, wamekwepo marais Afrika Kusini, nani wamepingwa. Hapa Kibaki pamoja na kuwa msomi amepingwa. Oh, Samia ni nani?
Naam.
Yeye ni nani? Kwamba yeye amejifanya kuwa miungu mtu aabudiwe, yani wakimuona watu wanamsujudu ni kama Yesu anapita katika mabonde ya Galilaya. Haiwezi. Yeye unapewa dhamana kuongoza, nyenyekea, natumikia wananchi kwa uadilifu mkubwa. Wasikize wanataka kusikia ni wanataka nini, unaona?
Naam. Naam.
Wape uhuru wao wajieleze. Ingawaje kuna mipaka ya kila kitu.
Naam.
Kuna mipaka kwa wananchi na kuna mipaka kwa upande wa serikali, unaona?
Naam.
Hii mambo ya kuteka watu, kuua watu, kudhulumu watu pia ni kitu ya kuzungumzia kwamba watu ni utovu wa nidhamu. Anayeteka na kuzuia na kuumiza na kuua, huyo hata si mtovu wa nidhamu, huyo ni muuaji. Huyo ni mtu ambaye hastahili leo wala kesho.
Naam.
Kwa hiyo yeye ndiye mtu nambari moja ambaye hafai kupanua kinywa chake kuongea mambo na utovu wa nidhamu. Watu kwa nini wanatoroka mataifa yao?
Naam.
Wakihofia kutekwa, wakihofia kuuawa. Unaona? Kwa hiyo mimi naona anakosa mwendo. Kwa sababu na hata unapozungumza kwamba Ruto adhibiti vijana wake katika Jamhuri ya Kenya. Kenya inaongozwa, inaendeshwa kwa misingi ya sheria. Misingi ya sheria ambayo watu wamemwaga damu na jasho kwa miaka na mikaka.
Naam.
Watu wamekufa wakitafuta kupata katiba mpya, sheria ambayo itawezesha kujitegemea. Kwa hiyo mamlaka katika Jamhuri ya Kenya ipo katika mikono ya wananchi.
Naam.
Ndio kwa sababu katika ibara ya kwanza nasema we the people, sisi wananchi, mamlaka yote ipo mikononi mwa wananchi, sio rais, sio jeshi, ni wananchi.
Naam.
Kwa hiyo rais anachaguliwa kutumikia wananchi. Hiyo mambo ya kujibeba kama mfalme ama hata hawezi ulizwa maswali, hiyo ni hekaya za Bunwasi. Hiyo ni katiba anatumia mwaka 1977 huko, unaona, ambao wamesalia jangwani, na apende asipende, itafika siku watatoboka tu, watapeana katiba kwa wananchi. Hatuishi dunia ya Mekatilili ya Menza.
Naam.
Hatuishi katika ulimwengu wa Majimaji Rebellion
ama Mkwawa Wahehe.
Hatuishi katika ulimwengu wa wale walikuwa wanaitwa nani wale Kinjeketile Ngwale,
Ngwale ama Bushiri.
Miaka imesonga bana. Hii si enzi za hayati Kambarage Nyerere. Ni dunia ya
Akili
akili unde, unaona? Ni dunia ambapo mambo yamekwenda.
Naam.
Kwa hiyo asitegemee watoto wa leo hii ambao wamezaliwa katika kizazi cha WhatsApp, kizazi cha Facebook, kureason ama kufikiria kama watu ambao walikuwa wanatumia magazeti kwenda nao msalani.
Naam.
Hapana. Leo hii ni either kuenenda kulingana na mabadiliko yalivyo duniani, ama mabadiliko yenyewe yakubadilishe kutokana na tabia zako za kushupaza shingo.
Alafu ukiangalia pale ukumbini ulikuwa unapata kama pale ambapo rais alikuwa anatoa hotuba yake, alikuwa anaongea kuhusu hiyo hali ya kuwadhibiti vijana ambao wanaweza kuwa wanaleta vurugu mechi katika mataifa husika, Kenya na Tanzania. Kuna wale ambao walikuwa wanapiga makofi, na hata ulimuona Rais William Ruto pia ni kama alikuwa anapiga makofi, lakini uso wake alikuwa na huzuni huzuni hivi. Sijui hiyo sasa ilikuwa inaonyesha nini?
Waliopiga makofi ni mazezeta tu. Ni watu ambao tunasema kwamba ni chawa. Kuishi kwa kujipendekeza, kumuonyesha rais kwamba wanamuunga mkono. Na wamuunge mkono ni upuzi. Tukio la kusema kwamba watu wadhibitiwe kwa namna ile, kwani kuna mtu alipanga kutumia silaha kupindua serikali ama kuua watu? Hakuja shuhudia kitu kama hicho.
No.
Watu ni haki yao kuandamana barabarani kwa mujibu wa katiba, iwapo kwa vyote vile wanahisi kwamba wamefinyiliwa. Unaona? Kwa hiyo yeye akitaka kusifiwa na kujifanya miungu, she will be the one of the worst presidents kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania na hata Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati. Wengi hawakutarajia kuwa angekuwa mtu ovyo kama hivi, kama alivyo leo hii.
Naam.
Yaani anatapatapa. Sasa hizi anajificha kama mende kwenye mwanga. Hawezi tembea kama zamani tangu achaguliwe na kukuapishwa katika kwenye kambi ya jeshi mpaka leo hii. Hana uhuru ule wa kutembea kama alivyofanya mtangulizi wake, unaona.
Niliona mtu alikuwa anamlinganisha na nguruwe ambaye amejichafua tayari.
Yeye ni nguruwe aliyejichafua na kujaribu kumsafisha ni kupoteza muda, manake tabia za nguruwe asili yake ni jalalani, lazima atarudi kwenye taka tu.
Naam.
Na kwa hiyo kwa yeye mwenyewe kuamua sasa kuwashauri wenzake kujaribu kuminya uhuru wa wananchi, licha kuwa katiba imewapa uhuru wa kujieleza na kutekeleza mambo yao kama wananchi wa taifa husika, yeye ni sawa na nguruwe anarudi kwenye uchafu. Na raha ya nguruwe siku zote ni kuishi kwenye uchafu.
Uchafu.
Kwa hiyo sasa kuna tofauti gani na nguruwe? Hajaamue kama atakuwa kondoo, mbuzi kwa kuinua mkia, ama nguruwe kwa kuendelea kuchokora maji taka.
Kwa hiyo achague moja, kusuka au kunyoa. Alafu pia ukiangalia sasa hii inaweza kuwaje? Unadhani kuna uwezekano wa Rais William Ruto wa Kenya kufata ama kuhakikisha kuwa amekumbatia kile ambacho ameshauriwa na Rais Samia Suluhu Hassan?
Hayo ilikuwa ni maoni yake, yao sio jambo la kukumbatia. Kila kitu ambacho unatekeleza kwa niaba ya nchi lazima idhinishwe na bunge. Kwa hiyo bunge la Kenya inaweza kukubali upuzi kama huo. Naita ni upuzi kwa maana matamshi ya Rais Samia ni upumbavu. Unaona, katika taifa la Kenya watu wamepoteza maisha. Wakina George Anyona miaka ya nyuma, wamekuwepo wakina Koigi wa Wamwere, wamekuwepo wapambanaji wakina Raila Amolo Odinga, wanazungumzia wakina Jaramogi Oginga Odinga, wamekuwepo wakina Odhiambo Mbai, wamekuwepo wakina Timothy Njoya, Ndingi Mwana wa Nzeki, John Captain.
Naam. Naam.
Yani inazungumzia wanasiasa na viongozi wa dini.
Wa dini.
Watu wamekuwepo wanaharakati hata katika vyuo vikuu, hususan chuo kikuu cha Nairobi. Watu wakipambania, watu wamepoteza maisha mpaka mwaka 2007 ambapo Kibaki alikuwa amekataa kupeana katiba, watu wakachinjana kweli kweli, na Ruto anajua haya yote hadi tukapata katiba mpya. Unafikiri tunaweza rudi huko Misri mahali tulikotoka?
Itakuwa ni balaa.
Haiwezi mzee, unaona? Kwa hiyo lazima tupige hatua kwa kusonga mbele. Mambo na kujaribu kuturudisha Misri na kutumia utawala. Moi alikuwa ukimsifu Moi, kila kitu Moi hapa, mtukufu rais, mtukufu rais. Yaani alikuwa ni miungu watu katika ulimwengu huu. Wakina Nicholas Biwott unawataja watu wenye ushauri na ushawishi mkubwa serikalini.
Naam.
Unajua hata hao majenzi ambao leo hii wanalipuka, hata wengine wao hawaelewi mali nchi imetoka, unaona? Na ndio sababu kule tulikotoka hatuwezi tukarudi. Wacha tukae na uhuru wetu ambao tumeupigania na tumeupata kwa jasho na damu, unaona? Hatuwezi tukaachilia tena tukurudi kule tulikotoka. Maana kurudi kule inamaanisha kwamba tutaanza kuwa na mapinduzi ya kijeshi. Waasi wataingia msituni, jeshi wataanza kuasi serikali na kadhalika. Kutakuwa na lot of confusion, unaona? Maana kama ni Marekani, Ulaya na kadhalika, mbona sisi pia tusiige kitu ambacho ni kizuri? Unaona?
Naam.
Kama nasema ni tuna tamaduni zetu. Haya basi mbona asitembee na sidiria ama tembee kifua wazi kama mababu zake na nyanya zake walivyokuwa wakitembea zamani?
Aha.
Kama wale hawa mahazabe hawa. Si ni utamaduni huo?
Ndio.
Basi avae ngozi basi tuone.
Kwa ajili wale Wahadzabe pia sidhani kama kuna yule ambaye anatumia sodo. Sasa
Hakuna. Sasa kuna mambo mengine Ruto sasa unaambiwa unapoambiwa kitu changanya na ya kwako. Kwa hiyo yeye alikuwa tu ni maoni anatoa, lakini si ati maoni tutapokea kama Wakenya. Tayari hata mheshimiwa seneta wa jimbo la Nairobi Edwin Sifuna ambaye ni wakili msomi amesema ache upuzi.
Aha. Naam.
Amesema asitushauri, tutapigania haki zetu na tutakaidi kama mtoto msumbufu.
Aha.
Ndio kauli yake.
Hapa mala alikuwa anasema kuwa watalinda demokrasia kama mtoto mtundu.
Ndio hivyo sasa.
Stubborn children.
Yeah. Na tutalinda kweli, si ati mambo ya kubahatisha. Na Watanzania pia wana kila sababu ya kulinda haki zao za kimsingi. Si ati mtu anatoka porini huko alafu anaanza kuwakalia na kufanya vitu anavyotaka. No. Wapo wanajua wanatakana waheshimu sheria na kuendana kulingana na mujibu wa katiba. Lakini sio ati kwamba amekaliwa na mtu na kikundi fulani cha watu wachache ambao wanaitwa mtandao, wakiwaamulia mkondo wa maisha.
Mtandao ndio.
Haiwezekani. Yeye ndiye atakana badilike, si wananchi wabadilike.
Na unadhani ile hali ya yeye kuongea hivi kuna jinsi inaweza kuwa imewatekenya Vijana kutoka Afrika Mashariki, ile hali ya watu kujiunga na kufanya mambo yawe sawa zaidi. Kwa maana ukiangalia unapata kama kile ambacho kinafanyika nchini Tanzania, kuna pia chembe chembe za wale viongozi ambao wanafanya hivyo nchini Kenya. Juzi juzi kuna miili imepatikana katika mto Msimbazi kama umekatwa kichwa. Kijana ambaye anajulikana kama James Temba, ambaye ni nduguye msanii wa Bongo Flava anajulikana kama Mheshimiwa Temba. Jamaa alitekwa na alikuwa mwanafunzi wa chuo cha IFM. Alikuwa ametekwa, kichwa kikakatwa, alafu wakapotea na kichwa chake, wakatupa kiwiliwili chake katika mto Msimbazi. Alafu jana pia kulikuwa na mwili ambao ulitolewa katika daraja la Salenda jijini Dar es Salaam. Sasa mauaji bado yanaendelea katika taifa husika.
Naweza sema ni it's so unfortunate kwa matukio kama haya. Manake cha msingi ni kwamba binadamu hapaswi kupoteza maisha katika mazingira tatanishi. Mtu akikosa, kuna mkondo wa sheria. Unasema kwamba unafikishwa mahakamani na unatolewa hukumu kutegemea na makosa ambayo umefanya. Lakini sasa kuteka mtu na kumuua kwa maana ya labda pengine kumwadhibu ama kulipiza kisasi sio jambo la kiungwana, ni kukosa ubinadamu. Na hata mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo kidogo lazima kwa vyote vile utajibu, unaona? Manake katika hili najiuliza ni kwa nini? Kama ni serikali imefanya hivyo ni kwa nini? Na kama ni upinzani ni kwa nini? Unaona? Ni kisasi cha aina gani hii?
No.
Unaona? Inaweza kuwa katika hili hata labda pengine sio serikali, labda pengine ni uadui wa wahusika wakuu wenyewe kwa wenyewe.
No.
Unaona? Lakini sasa ndio kazi ya serikali kufanya uchunguzi wa kina kwa ajili ya kubaini haya yote na kuweka mambo paruanja. Lakini kwa serikali mbovu hii ya CCM hii, serikali ambayo yenyewe mkono imejaa uchafu, unaona? Yaani na sifa za mauaji, sifa za ukandamizaji, yani kila kitu inanuka tu. Yaani ikulu ya Dar es Salaam na Chamwino inavunda, unaona?
No. No.
Sasa nani ataamini kwamba labda pengine serikali haijahusika? Ni vigumu kushawishi watu kwamba hawa watu serikali haijahusika, hata kama ni magaidi wamefanya tukio kama lile. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya, badala ya kuchukua mkondo ulio salama kwake yeye kuweza kujitakasa, bado anarudi na tabia za nguruwe ya kurudi kwenye uchafu, kutumia kifua.
Aha.
Moi alijaribu nchini Kenya, lakini mwisho akaondoka. Kibaki alikuja na ujinga wake na ujeuri wake, lakini mwisho akainua makwapa.
Naam.
Ruto alikuja na ubabe wake akakomeshwa. Samia ni kitu kidogo sana chini ya jua. Wale jeshi wanaomlinda ni wa kupiga kwata tu.
Aha.
Akaa akijua kuna wakati rais ametekwa, hata sikutekwa, amechukuliwa ikulu na bibi yake. Nazungumzia Venezuela, Maduro. Akaenda sasa yuko kifungoni kule New York.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ni kitu kidogo sana chini ya jua. Lazima atendee watu kazi, sio kutisha tisha watu wanavyotaka.
Naam.
Ni dunia ya watu kujieleza. Yeye ni kitu kidogo sana. Mungu anaweza amua chochote.
Kwa maana
Anaweza tawala akamaliza na kisha baadaye atakaomkuta yawe ni mengine tofauti.
Naam.
Wangapi wameshikwa baada ya kuwa mamlakani wakaishia kwenye mahakama ya ICC? Na hata hivyo anaongea kwa kumshauri Ruto. Ajui Ruto ametoka huko, anajua mambo. Ruto ameingia ICC,
Naam.
mahakama ya uhalifu wa ICC kule Hague.
Uhalifu wa kivita.
Yeye na Uhuru Kenyatta ni watu wamesimama pale, wamesimama kizimbani. Kwa hiyo Ruto anamwangalia anamwambia, wewe hujui nilichokipitia wewe. Niliepuka kwa tundu la sindano.
Aha.
Kama si Kibaki kutusaidia na kutuibia kura na kufanya kuwa rais na makamu wa rais, sasa hatungekuwa tuko hapa.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa ile hali ya Ruto pia kupiga makofi alikuwa anafuata tu mkumbo.
Anatulia tu ili kutomwaibisha tu, lakini ukweli wa mambo kilindini mwa nafsi yake anajua haya mambo. Na hata Samia, unajua kuna tayari kesi imepelekwa nini, ameshatumiwa kesi imepelekwa katika mahakama ya ICC.
ICC.
So mfamaji haachi kutapatapa. Mfamaji haachi kutapatapa. Akiri kwamba ripoti ya Chande ni yeye alishirikiana kuitengeza, ni ripoti hovyo na ni bandia, haina tija katika jamii na haileti mbinu zozote zile za kufanikisha uwiano katika jamii. Unaona? Ni ripoti ambayo imechakatwa tu kwa ajili ya kupofusha watu, unaona?
Aha.
Kupumbaza watu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hakuzungumzia hawa walioua wananchi ni wakina nani na walikuwa kwenye Mavazi rasmi ya serikali, polisi mpaka wa trafiki wanaingia mpaka mitaani kuua watu.
Mm. Mm.
Wamesahau kwamba waliua watu, na zaidi ya yote wengine wamezikwa katika makaburi ya halaiki kisiri, mpaka jamaa zao mpaka leo bado hawajapata.
Naam. Mm.
Hata kuna Mkenya mmoja nadhani alikuwa mwalimu, mpaka leo sijui kama alipatikana.
Mwalimu yule Mjaluo.
Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anaongea kwa kuropokwa tu, unaona?
Mm.
Nchi sio yake. Alikuwepo baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, na yeye ndiye alisema iwapo ningejua nitalea taifa ya watu waoga, basi nisingelitamani kupigania uhuru wa nchi hii.
Naam. Mm. Mm.
Sasa yeye ametoka tu jana huko kisiwa kidogo pale, anaanza kuleta ujuaji katika katikati ya watu, mamilioni ya watu, na kuamulia mkondo wa maisha.
Mm. Mm.
Yeye serikali yake, hata mshauri wake I think ni huyu nani, Hamza, mwanasheria mkuu.
Hamza, Hamza Johari. Mm.
Hao ni watu ambao hata sijui aliwaokota wapi.
Mm.
What kind of reasoning is that?
Mm.
Anapeleka nchi pabaya, itakuja kulipuka.
Mm.
Itakapolipuka labda pengine mambo yatakuwa hayakaliki. Tanzania inaweza kuwa mbaya hata zaidi ya Rwanda ama Burundi. Wacha hata Kenya mnazungumzia.
Mm. Mm.
Inaweza kuwa mbaya zaidi ya wewe unafikiria mpaka mwanajeshi kuna wakati amekuja kaongea Tesha.
Mm. Ya Bwana Tesha.
Wewe uliona wapi?
Mm.
Ulisikia wapi?
Captain Tesha.
Uliona wapi?
Mm.
Jeshi mpaka anakuja na kirauni kichwani. Yeye anaona ni wajinga tu wamekaa tu pale wanamtazama.
Mm. Na unajua yule Tesha ni kama kuna watu ambao walimtuma. Si ati
Na bado hao watu wapo tu pale ndani.
jamaa alitoka tu peke yake.
Anavyofanya mikakati ya kupunja watu kwa kutumia vyombo vya dola, ndivyo vyo hapo hapo katika jeshi la wananchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka polisi bado wapo ambao hawamtaki.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lazima atafute mbinu ya kidiplomasia kwa ajili ya kuongoza ama kuendesha nchi.
Mm-hmm.
Asidhani uko salama.
Unajua yeye anadhani yuko salama, kwa maana kulingana vile naongea, kuna wakati fulani pia unaweza muangalia kwa jicho la tatu, unaweza ona kama jinsi anavyoongea, anaongea ni kama mtu ambaye ana backup. Kuna watu wako nyuma yake ambao wanamwambia fanya hivi na hivi na hivi.
Wacha afanye, kwa sababu unaambiwa cha kuambiwa changanya na kwako.
Mm.
Sio lazima ukuje uropokwe tu. Si hata Ruto alikuwa anaambiwa maneno lakini anakuja anafanya maamuzi yake.
Mm. Ah.
Kuna wakati tunaambiwa usichague Jenerali Ogolla, Jenerali Ogolla atakupendua, lakini akasema hapana, huyu ni mtu ambaye ni mwadilifu, huyu ni mtu ambaye fanya bla bla bla.
Mm. Mm. Mm.
Alienda kinyume na kuna watu walitaka kumcontrol na kumfanya aongoze nchi
Mm. Mm.
kidikteta, lakini yeye akawa mjanja, akajua jamaa anataka kuniingiza pabaya.
Kidikteta ndio. Mm. Naam.
Nchi sio kitu ya kuchezea. Watu watakasirika, watakuwa hawana tena cha kupoteza, na wakiamua kujilipua mambo atakuwa mazito.
Mm.
Atakwenda wapi? Atapanda ndege atoroke aende katika mataifa ya nje.
Itakuwa ni noma.
Unaona? Na hata huko nje ukienda unaweza ukaenda kabisa.
Mm.
Kwani Mobutu alikimbia akaenda wapi?
Labda aende Saudia.
Nani pia alikufia huko. Anaitwaje huyu? Idi Amin.
Idi Amin. Mm.
Alitamani kurudi nyumbani, Museveni akamkataza milele.
Mobutu alikufa Morocco.
Aliishi sijui Nigeria, akaenda akafa Morocco, alizikwa na zaidi ya chini ya watu 5.
Aliishi. Mm. Mm.
Hakuna hata rais mmoja alikwenda kuhudhuria msiba wake. Ni mtu alitawala kimabavu, madini na kila kitu.
Mm. Mm.
Wakumbuke wakina Saddam Hussein, wakumbuke wakina Ayatollah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Jana tu jioni Ayatollah ameyushwa.
Yule wa Iran. Mm. Mm-hmm.
Robert Mugabe walikuwepo wakaondoka.
Ndio.
Wakina Chiluba kule nchini Zambia.
Zambia, Frederick Chiluba ndio.
Unaona? So Samia ni nani sasa?
Mm. Mm.
Anatisha nani katika chini ya jua?
Mm.
Unaona? Awe mpole. Unapopewa dhamana ya kuendesha nchi, tumia hekima ama busara katika matamshi yako.
Mm. Ah.
Sio kusutasuta watu hapo ni kama unaimba taarabu.
Mm. Sasa hiyo ishu nzima ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwa na huo utundu wa uongozi, yani hiyo ishu nzima ya kusutasuta watu, unadhani hii kitu imetokana nini? Inaweza kuwa Watanzania ndio wapole sana, ama tuseme katiba yao ya zamani, ama hiyo katiba yao ambayo ipo ndio inawaponza.
Katiba, yeye mwenyewe alikuwa kwenye mchakato wa kufanya marekebisho ya katiba. Apende asipende itakuja kutokea, manake ni kama mimba ama ni nyege.
Mm. Mm.
Nyege inapofika isedha ujishike kwa kidole ama wewe mwenyewe utafute mtu wa kumkaza, unaona?
Mm. Wa kunyengeza.
Ashakumsima tusi.
Mm.
Lakini katika hili sasa
Naam.
Wanajaribu kubana kuifanya kuwa nchi kama kikomunisti, kama China ama kama Urusi. Lakini wasisahau kwamba hii ni nchi ambayo ina watu ambao wamepevuka, watu wengi ambao wenye asili ya Tanzania wako katika mataifa mengi ya nje, na wameona tofauti ya maisha jinsi ilivyo kule nje na nyumbani. Kwa hiyo nguvu na vuguvugu la kupata mabadiliko ya kikatiba na utawala bora utazidi kuendelea. Hata mfunge Tundu Lissu kwa miaka mingapi, bado wapo Tundu Lissu wengi watakuja.
Naam.
Wakina Humphrey Polepole walikuwa ni watu wa kujigamba enzi za Magufuli.
Aha.
Leo hii mzimu limemmeza tena, unaona? So haijalishi ni nani, wakati tutakapofika mabadiliko yatapatikana tu. Ni sawa na mto Nile ambao unatiririka kama kuelekea bahari ya Shamu. Huwezi ukazuia kutiririka na maporomoko wa mto Nile kwa kitanga cha mkono. Utapita tu, na lazima kwa vyote vile utafika bahari ya Shamu.
Aha. Tukimalizia malizia zile harakati za kunja jamvi, ningependa kujua kwa mtazamo wako hiyo ishu nzima, kwa maana watu walikuwa wanatarajia ya kuwa ziara ya Rais William Ruto kufika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile hata kupata nafasi ya kuhutubia bunge la Tanzania, wangeongea kuhusu vitu ambavyo vinawakwaza wananchi kama ishu ya uchumi, ushirikiano ya wananchi, lakini sasa yeye na ameamua kuweka mkazo ama kutilia mkazo kwa ishu nzima ya kuwabananga na kuwabagaza wananchi kutoka nchini Kenya na Tanzania, tuseme tu Afrika Mashariki kwa ujumla.
Nadhani hajui ni kwa nini yeye ni rais wa nchi. Itoshe tu kusema yeye hajielewi.
Hajielewi.
Angekuwa anajielewa, angekuwa na mambo ya msingi ya kuzungumza. Na mtu amefanya mpaka kimataifa UN. Sasa nashangaa alikuwa ni mwanadiplomasia wapi, ama baada ya kupata cheo amechanganyikiwa.
Maybe anaweza kuwa mwanadiplomasia chwara.
So katika hili asisute watu. Watu wataongea tu. Yeye sio Mungu, unaona? Anyamazishe watu. Hata Yesu watu walipaza sauti, wanamuita Isa.
No.
Akasema mkinyamazisha watu nitaamuru haya mawe yapaze sauti kwa kumsifia mwana wa Mungu alipokuwa anateremka kwenda Yerusalemu. Unaona? Wakasema hey, wale makuhani wakuu walimwambia, hey, mwalimu, hawa watu wanapiga kelele, waambie wafuasi wako wanyamaze.
No.
Akawaambia, iwapo nitawaamuru kunyamaza, basi nitaamuru mawe haya yapaze sauti kwa kumshangilia mwana wa Mungu.
Naam. Yaongee.
Hasa yeye ni nani hapa? Samia tu huyu, ambaye amepata kiti kwa, niseme kwa bahati, unaona?
Kwa bahati ndio.
Alafu anaanza kufanya vitu anavyotaka tu. Hapana, dunia leo sio hivyo. Hata uende, yani mataifa ambayo yana uwezo mkubwa duniani, marais wanazomewa.
Ndio.
Mataifa yenye uwezo mkubwa, yani wanahitaji ndege moja tu kuja kupiga East Africa mzima na irudi kule ilikotoka. Yeye ana jeshi gani hapa? Sijui wako pale sijui Kigamboni hao.
JWTZ.
Jeshi gani hiyo? Jeshi ile ya mapambo tu pale wakati wa sherehe za uhuru na kadhalika, na kutishatisha watu na mikoba mizito mgongoni,
Kubebana matakataka mengi mwilini.
utadhani kwamba ni wapiganaji wa maana. Ndege moja tu kutoka pale Mississippi, Jimbo la Mississippi, mara moja tu hivi inakuja na iushe jeshi lake, iushe Kenya, iushe Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, yote, alafu inarudi chini ya saa mbili imerudi.
Ndio. Story imeisha.
Story imeisha. Lakini bado wananchi wa taifa lile wanamzomea rais wao.
Rais.
Angalia Ufaransa, mpaka rais anapigwa kofi. Unaona? Na ni taifa lenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Sasa jeshi gani yako nayo hapa hivi? Hati jeshi la polisi, si jeshi la wananchi wa Tanzania.
No.
Wale ni jeshi gani wale? Wale ni washikadoria tu wa kulinda tu, yani mahangaiko ya kawaida umuhimu tu. Lakini kuja katika mambo na jeshi, kuna mataifa na wanajeshi.
Naam.
Angalia mataifa kama Iran. Yaani hapo walipo wanarusha makombora ya masafa marefu, wanatumia droni kwenda katika shughuli za kivita.
Naam.
Unapozungumzia wewe ati wewe ndiye amiri jeshi mkuu, sasa unajiona wewe ni mbabe, una wanajeshi, jeshi gani wanakulinda? Afrika tuna wanajeshi?
Hatuna.
Nchi inaenda kuchukuliwa rais wake ambaye amesema amechaguliwa na wananchi. Kwanza akae akijua huyu Maduro alikuwa ananyanyasa wananchi wake, na mwisho alikipata. Hata wananchi walipiga makofi sana baada ya jamaa kukamatwa.
Ndio.
Hakuna hata mkuu wa jeshi Saizi anaitwa nani hapo Tanzania? Hakuna hata mmoja. Hata jeshi kufyatua risasi kwenda kujaribu kupinga uvamizi. Na yule ni rais wa nchi. Sembuse Samia. Acha kutisha watu hapa hivi.
Noma sana. Sasa imekuwa ni mjadala pevu kuhusu ziara ya Rais William Ruto nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna tamko ambalo lilitolewa na Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu hiyo ishu nzima ya kuwadhibiti vijana wenye utovu wa usalama. Sasa hii imepelekea wengi kucharuka. Niliona kama seneta wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Edwin Sifuna aliamua kumkemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema kuwa wao watalinda demokrasia kama mtoto mtundu. Kwa hiyo ni The Swahili TV, utaniambia unajisije kutokana na hii issue nzima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kukutana na Rais wa Kenya ambaye anajulikana kama William Ruto na wao kuongea kuhusu vitu vingi, lakini pia alikuwa amesisitiza ishu nzima ya kuwadhibiti vijana wa majenzis wale ambao wanasema kuwa wana utovu wa usalama. Kwa hiyo usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na vile vile kushare.